Mkuu wa Mkoa wa Mwanza ameitaka mamlaka ya barabara TANROADS kutoingia mikataba na wakandarasi wasiokuwa na mitambo ya kazi. Akizungumza na wananchi wilayani Magu katika ziara ya kikazi iliyolenga kukagua miradi ya ujenzi wa barabara, mkuu wa mkoa wa Mwanza Engineer Robert Gabriel amesema.
Kuna wakandarasi ambao hawafai. Mimi nitoe agizo kwa TANROADS na mimi nao majina yao, hawatapewa kazi kwenye mkoa wetu wa Mwanza. Tunawakataa. Kama tuingia mikataba, sharti la kwanza la kazi kwamba huyu amekidhi vigezo ni mitambo iwepo site. Kama hakuna mitambo, mwenyekiti, hakuna haja ya kuwa na mtu kwenye eneo hilo. Pia tutazungumza kama mkoa na huyu mkandarasi. Mimi sijali popote pale Tanzania, lakini nimegundua nafuu atoke hata maeneo yenu. Mwanza ni jiji, huyu ametoka kwenye manispaa nje ya mkoa wetu, hayupo, hana mitambo. Wakati mwingine ukiwatafuta hawa mpaka uwasiliane na polisi wa mkoa mwingine kwamba kuna mtu tunamtafuta, mkataba mali ni yetu, anafanya kazi, na tuna mmoja amekimbia site mkoani hapa, anasema site imenishinda.
Hata hivyo, amewataka watumishi kutoka TANROADS kuisaidia serikali kwa kutoa taarifa za utendaji mbovu wa wakandarasi kwa maslahi ya wananchi.
Kama hatuna ripoti yoyote ofisini kwa msimamizi ya ubaya wa huo mradi, huyo mtumishi anastahili apewe barua ya kujieleza kwa nini ameruhusu au amekubali kwamba mradi umefanyika vizuri wakati ndani mradi umefanya nini, umeharibika. Kwa sababu ni watu technical, wanaelewa nini cha kufanya. Jambo haliharibiki hivi hivi, lazima kuwe na collusion. Kwa hiyo hilo liangaliwe, na kama kuchukuliwa hatua ya kinidhamu achukuliwe hatua. Tunaongelea mabilioni ya nchi yanaletwa humu, lakini watumishi tumeajiriwa, tunalipwa fedha mishahara, tunashindwa, tunakaa kimya, miradi ya vijijini inaharibika. Naamini miradi ikifanyika kwa viwango, hata season moja ya mvua kama sio kubwa, barabara ina nguvu sana, inahitaji maintenance ambayo sio complicated sana.
Kwa upande wake, meneja wa TANROADS mkoa wa Mwanza, Engineer Boniface Mkumbo amesema.
Wakandarasi wanafanya vizuri, lakini pia tunashukuru tumepata ushauri kutoka kwa mkuu wa mkoa. Tutatekeleza kwamba hawa wakandarasi ambao hawako kazini tulazimike sasa kuwarudisha kazini kama ilivyo mkataba, kama nilivyosema, ingawa kweli tunawaandikia barua na kuwapigia simu mara kwa mara kwamba warudi kazini, lakini pia kama mkuu alivyosema kwamba inabidi sasa sisi wenyewe pia kama TANROADS tujitathmini. Tunachukua ushauri aliotoa kwamba maagizo aliyotoa kwamba sasa tunatakiwa tujishauri, tujitathmini na sisi wenyewe. Kama mkandarasi anafanya vibaya na bado tuna mtu wetu yuko pale, kwa hiyo tatizo linaweza ikawa pia liko upande wetu. Kwa hiyo nachukua maagizo ya mkuu wa mkoa, nitaenda kukaa na watu wangu ili tukubaliane sasa kimsingi kwamba mkandarasi anapofanya vibaya unamwacha anafanya zaidi ya kilomita 10 20, barabara inaonekana kwamba formation uliyofanya sio nzuri, basi na msimamizi naye ana matatizo.
Aidha, viongozi wengine wa serikali kutoka wilaya Magu na Kwimba, ambako mkuu wa mkoa wa Mwanza alifanya ziara yake ya kukagua maendeleo ya ujenzi wa barabara zinazopita kata ya Jojiro, kata ya Ng'haya, kata ya Shishani pamoja na kata zingine kutoka Magu na Kwimba, wamesema.
Mimi binafsi niungane na wewe, ndio maana nimemwambia meneja wangu wa TARURA, huu ni mfano mojawapo kwamba TARURA ni mtoto wa TANROADS. Sasa aige mfano huu, hatutakubali, lazima tukuunge mkono Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Yoyote mkandarasi anayepewa kazi hana vifaa, anafanya nini huku kwetu? Kuna wakandarasi wako wengi na wana vifaa vizuri, lakini wanaachwa kwa sababu tu yuko mtu amepewa anaubia na watu fulani. Tuondoke kwenye hiyo zama, na hii utendaji wa mazoea usiwepo kwetu. Injinia uko vizuri, sisi tutatekeleza majukumu yako pale unapotuagiza tusimamie. Tutaanza na TARURA kwamba apite aone, ni mfano mzuri huu ulioufanya leo. Sio lazima sisi tupite, kila mtu atimize wajibu wake.
Kwa hiyo tu kuhusu upande wa barabara, mimi naweza kusema wilaya yetu ya Kwimba tunashirikiana vizuri na watu wa TANROADS kuhakikisha kwamba barabara zinatengenezwa katika viwango ambavyo tunakusudia viwe kwa thamani ya fedha ambayo serikali imeitoa. Kwa hivyo kwa upande huo mimi nishamuahidi injinia nikamwambia mimi utanichoka, yani kama utanichoka Utanichoka sana kwa sababu siwezi kuona tofauti yoyote nikakaa kimya. Lazima nitatoa taarifa kwa wakati kabla jambo halijaharibika zaidi.
Kutoka mkoa wa Mwanza, mimi ni Sebastian Salum na hii ni Smile Media.